Asante sana daktari kwa ufafanuzi huo. Na labda mpendwa mtazamaji, bado unaendelea kufuatana nasi, na kama unaendelea kufanya hivyo, basi kipindi hewani ni Ukweli Kuhusu Afrika, na hii leo tunaangalia kuhusu umuhimu wa miiko katika jamii mbalimbali za Kiafrika, na kama tulivyosema awali, tunaye nguli wa mambo hayo ambaye ameyafanyia utafiti wa kutosha. Na labda daktari, nikirudi kwako sasa, kuna uhusiano gani kati ya mazingira ya jamii fulani na hiyo miiko? Kwa sababu tunajua kila jamii ama kila kabila lina miiko yake. Ni upi uhusiano uliopo baina ya jamii na miiko iliyopo kwenye jamii hiyo kimazingira?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwiko huwezi ukauchanganya na jamii tofauti. Kila jamii ina miiko yake. Kuna miiko kwa sababu tukichukulia Waafrika kama ni tunaweza tukaita ni mtandao wa jamii moja. Kwa hiyo kuna kufanana kwa aina fulani kwa miiko, lakini kimsingi tunapochunguza, unataka kuangalia miiko kwa kina, unapaswa kuiangalia jamii moja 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 moja. Hii jamii mwiko fulani una maana gani? Kwa hiyo unaweza ukatumia maneno tofauti, lakini tafsiri ikabaki pale pale kutegemeana na mazingira. Nitatoa mfano mmoja wa miiko inayohusiana na chakula. Kwa mfano, ule mwiko unaomkataza mama mjamzito kula mayai. Huu nadhani ni mwiko ambao umetandawaa sehemu katika jamii nyingi. Kwa hiyo na pia tukiangalia kuku na mayai yanapatikana katika hizo jamii karibu dunia nzima. Kwa hiyo katika Afrika pia tunaona hii ni mwiko wa kawaida, ingawaje hatuangalii ndani ya huu mwiko kuna nini. Sasa tunaangalia tu hawa wanaokataza wanapenda kula mayai, wanasahau protini iliyopo ndani ya yale mayai, kwa sababu miiko inapaswa iliyopo ina maana kuwa ilishafanyiwa utafiti na babu zetu. Kwa hiyo sisi tukawatoa mababu kuwa wao kwa sababu hawakusoma madarasani, kwa hiyo hawafai kueleza kitu chochote. Wao walifuatilia mambo yao, wakaona haya yanafaa au haya hayafai, kisha wakayawekea taratibu ambayo sasa ndio tunaita miiko.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Na mpendwa mtazamaji, basi nafikiri umepata mwanga sasa wa miiko ni nini na ina uhusiano gani na mazingira ya jamii mbalimbali, lakini hawaangalii ndani ya ile miiko kuna kitu gani. Na labda sasa utuambie katika miiko hiyo ambayo ulisema kwamba hatuangalii ndani ya miiko kuna nini, hebu sasa tuzame ndani ya hiyo miiko na tuweze kugundua kuna nini, kwa kutuambia labda au kuweza kutueleza sasa umuhimu wa miiko mbalimbali katika jamii za Kiafrika, umuhimu wa miiko mbalimbali. Na hapa si vibaya ukatoa mifano kadhaa ukieleza umuhimu wa hiyo miiko.
Sawa mtangazaji, kwa kuwa kipindi ni cha kwanza, kuna mambo mengi ambayo labda tungeyaweka kama msingi. Nitatoa mifano, lakini nitakurejesha kidogo kuhusu hii miko. Watu gani? Kwa mfano tukiangalia wenzetu kutoka Ulaya walipoanza kuja huku, wao walianza kujifunza hili somo la sanaa jadiia kabla hata hawajaanza kuja huku. Kwa hiyo walifundishwa huko vitu vya msingi, na kitu kimoja kwa mujibu wa jarida la sanaa jadiia lililoandikwa mwaka 1878 huko Marekani. Hili jarida katika kitabu hiki wakati kikiandikwa kilikuwa kinaandikwa kwa madhumuni ya kuwaelekeza hawa wageni ambao ni wamisionari wasafiri wanaokuja huku Afrika, wanakuja kufanya nini, wafanye nini ili wapeleke taarifa kamili. Walijua kuwa wanakwenda kwenye jamii na wameandika kuwa wameenda kwenye jamii zile zisizoelimika. Kwa hiyo jamii isiyoelimika inaonekana kuwa ni iliyoelimika ni ile inayoandika, na Lakini walikuwa wanajua wanachotaka sisi huku kuja kukipata. Walikuwa wanalenga kupata sayansi yetu huku, tunawezaje kuishi, kwa sababu kama miaka 1800 sisi tulikuwepo, ina maana kuwa sisi tulikuwepo hata miaka mingi kabla. Kwa hiyo jamii ya Waafrika ilipoanza ndipo miiko ilipoanza. Kwa hiyo hizi taratibu na sheria zilikuwepo. Sasa kwa maana hiyo, kwa kuwa hawa jamaa kwa maandishi sasa wanafikiri kuwa twende tukaone hawa tuchambue, na utaratibu wao wameweka kabisa, unapofika kule ufanye nini, uwe mpole, zungumza na watu vizuri, ili wakueleze kile walichonacho. Angalieni methali, angalieni miiko, angalieni misemo, na ndani ya misemo ndimo mlimo sayansi. Sasa kama hawa kipindi hicho wameona hilo, wameanza kulishughulikia hilo, tuje tuangalie sasa mifano kama ulivyoniuliza, mifano halisi ya miiko. Kwa mfano wa kwanza nimetoa kuhusu vyakula. Katika kila jamii ina taratibu zake za maisha.